Yes, wapenzi watazamaji ambao mnafuatilia vipindi vyetu katika Bongo Media, na kuomba usisahau kusubscribe, kushare link hii pamoja na kubonyeza alama kengele hapo chini ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Leo nipo tena na kijana wetu Muhammad katika mitaa yake ya kujidai, na nafikiri kuna mengi sana leo tutazungumza, hasa katika masala mazima ya kijamii na masala mazima ya mahusiano na habari mbalimbali. Nafikiri tutapata faida kubwa nyingi sana. Kijana, mambo vipi?
Mambo poa, habari za kwako?
Huko salama, kwema?
Kwema, mambo yanaendeleaje?
Safi. Kitambi kinakuja hicho mzee.
Nataka nikipunguze hichi kwa sababu unajua kitambi nacho kina hasara yake. Kwa hiyo nataka nikipunguze mazoezi kwa wingi.
Wale wanawake wanasema kama sisi, mimi simpendi mwanamume mwenye kitambi. Hivi kauli unachukulia?
Hii kauli nakubali kwa sababu mapenzi ni saikolojia. Kuna mtu anapenda mtu mwembamba na kuna mtu anapenda mtu mnene. Kwa hiyo ikiwa kama wewe hunipendi kwa sababu mimi na kitambi, lakini yuko anayenipenda kwa sababu wako duniani, hukosi mtu vyovyote utakavyokuwa. Sasa na sokoni, ukenda ndimu itauzwa, dagaa litauzwa, bilingani litauzwa. Tayari sio wote wanakuja pale wanakuja kununua vitoleo, wanakuja kununua mapolo ya unga. Kila mtu anaenda sokoni kwa kile alichotaka kwenda kukinunua.
Okay. Kwa wale wanasema kama mimi simpendi mwanamume mwenye kitambi, kumbe yuko mwanamke anampenda mwanamume mwenye kitambi.
Naam, yani mapenzi sasa na soko. Yani kila mtu enda kununua kile anachokipenda. Kwa hiyo ikiwa kwamba wewe humpendi mtu mweusi, kuna watu wanapenda watu weusi. Ikiwa huwapendi watu warefu, kuna watu wanapenda watu warefu. Ikiwa huwapendi watu wanene, kuna watu wako wanapenda watu wanene. Ikiwa wewe huwapendi watu weupe, kuna watu wanapenda watu weupe. Yani hivyo ndio ulivyo katika maisha, katika dunia. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ameumba watu tofauti tofauti. Tayari hajaweka limit kwamba watu wanaotaka wapendwe duniani ni warefu tu weupe, no, au ni wafupi tu weusi, ni wafupi tu wanene, au ni wanene tu warefu, au ni wafupi tu wanene, au ni wafupi wembamba, no. Ili kwa maana kwamba katika maisha ya binadamu kila mtu ana kile anachotaka kukihitaji. Maanake kila mtu ana kile anachokipenda, ila mimi usiniulize napenda mtu aina gani.
Kwa nini sana unakwepa swali hilo mzee?
Siri yangu.
Basi na ndio maana mke wako hapa shemeji yetu sisi, na kuna vitu tunavipenda kutoka kwake, ndio maana ukamuoa.
Naam, siku zote ukitaka kujua mtu anapenda mtu aina gani, angalia yule mke aliyemuoa au angalia yule mchumba aliyemuoa, ndio utajua huyu anapenda mtu, huyu anapenda basmati, huyu anapenda mtu mweupe, huyu anapenda mtu mfupi, huyu anapenda mtu mnene mwenye maungo, huyu anapenda mtu mweupe, huyu anapenda mtu aina gani. Wewe usipate shida, saikolojia mapenzi kwa hivyo.
Basi mimi tayari nishapata jibu mpaka hapo.
Basi sawa, ushapata jibu sana, mimi nishapata jibu.
Kama wewe unapenda mtu aina fulani.
Asante. Hiyo ndio saikolojia ya mapenzi.
Okay, watu wengi sana ambao wanaingia katika mahusiano ya mapenzi hasa vijana wanachelewa kujenga mafanikio, sawa, wanakuta wanahonga sana wanawake. Unawashauri nini hao vijana ambao wanaingia katika mapenzi bado wadogo, hawajajenga, hawana maendeleo, pesa yote wanayopata wanaitia kwenye mapenzi? Una lipi la kuwashauri vijana hao?
Kwanza umezungumza swala kubwa, kwa sababu mapenzi ndio yanayoendesha, maanake wanasema kwamba yana run dunia, maanake
Msema Alikiba.
Msemo wa Alikiba ni nyimbo hiyo, tunaelewana. Kwa hiyo duniani kitu cha kwanza yani ni Mungu tayari, kitu cha kwanza. Kitu cha pili baada ya Mungu ni imani, maanake anakuja Mungu alafu kitu cha pili ni imani, tunaelewana. Baada ya kuja imani, tunaelewana, kitu ambacho kwamba kimetawala ndani ya nafsi za mwanadamu, ukitoa imani basi ni mapenzi. Na hichi siongei tu kwamba labda ni jambo kwamba naongea, lakini pia Mwenyezi Mungu mwenyewe kabainisha kwamba tayari katika dalili zetu ni kukuombieni ninyi wake, wa min ayati an khalaqa lakum azwajakum litaskunu ilaiha waja'alna bainahum mawadda wa rahma, tukajalia hivyo mapenzi tayari. Kwa hiyo mapenzi ni kitu ambacho kinachukua nafasi sana duniani, tunaelewana, kulinganisha kitu chochote unachokifahamu wewe tayari, ukiachia imani, maana ukiachia dini, vitu vingine vya kawaida, mapenzi namba moja, tunaelewana eh? Kwa hiyo wale vijana ambao kwamba wanatumia hela zao kuwekeza katika mapenzi au vijana siwashauri jambo hilo, kwa sababu mapenzi ni kitu ni sasa na kamba inaachia alafu inakaza, inaachia inakaza. Unaweza ukasema pesa hizi naziwekeza labda kwa mpenzi wangu fulani na nini na nini, lakini baadaye akaja katokezea mtu, wewe kushapoteza hela kibao, tunaelewana eh? Alafu yeye yule mtu tayari akakusaliti, akishakusaliti kushapoteza mambo kibao.
Ambao kwamba ulitakiwa pesa zile at least hata uanzishe duka lako la milioni 3, milioni 4, ungefanya la maana baada ya mwaka, lakini unahonga. Kwa sababu ninavyojua mie katika mahusiano, ikifikia muda ya kuhonga lazima ujue kama hiyo sehemu kushapendwa. Huwezi ukahonga mwanamke kwa kubahatisha. Manake mpaka ikifikia hadi kwamba mwanamke unampa vitu vyako, ni kwamba wewe uhakikishe kwamba huyu mwanamke nishakuwa naye katika anga za mahusiano, na umebaini, umetumia mambo yako, umetumia akili yako kujua kwamba huyu mtu kweli ananipenda tayari. Lakini sio tu unasalimiwa siku mbili, unatumiwa message za baby baby za wizi, halafu unatoa vitu vyako. Huo unakuwa wewe huna elimu na wanawake, kwa sababu wanawake ili uishi nao lazima uwe na elimu nao, au si wanawake tu, jambo lolote lile ambalo kwamba unatakiwa duniani ulifanye kwa ufanisi, ulifanye kama inavyotakiwa, ulifanye knowledgeable manake kitaaluma, lazima hilo jambo uwe na elimu nalo. Sasa wale vijana wakishalegezewa sauti, wanakuwa wengine wanakwenda kuuza mpaka nyumba zao, wengine mpaka shamba zao za urithi wanaziuza, wanalewa na sifa ili kwenda kuwekeza katika mapenzi.
Wanalewa.
Kwa hivyo vijana wengi uelewa na mapenzi kidogo ni mgumu, kwa sababu mtu kumjua kama anakupenda ni muda mrefu sana, na anatakiwa na elimu ya kutosha ili kuweza kufika katika mazingira hayo, kwa sababu bali insanu ala nafsihi basira. Unaweza ukaamba unapendwa lakini kumbe hupendwi. Na kitu kimoja ambacho kama nataka kutoa mashaka, hata baadhi ya watu wazima ambao walionizidi umri, wanaonizaa na vijana wenzangu, ni kwamba kuna dhana moja ya katika saikolojia mapenzi watu inakuwa haifahamu. Mtu kulala na wewe kimapenzi si kupendwa. Watu wengi hawaijui.
Kupendwa ni kupi sasa?
Sasa ndio nataka nifafanue maana yake kwamba unaweza ukalala na wewe kimapenzi mtu, maana yake hata mtu katika mke, hata katika ndoa sio kupendwa, kwa sababu tunachokiangalia kupendwa ni kile kilichoko moyoni. Tunaelewana? Hatuangalii kama unalala na mtu. Kwa nini? Ingekuwa kama ukilala na mtu ndio kupendwa, basi ingekuwa usaliti hauko, kwa sababu mtu analala na mke wake, mfano mpenzi wake, lakini mbona anakuja kutia mfano kama anakuja fumaniwa yule mke au yule mpenzi wake na mtu mwingine. Kama kulala na wewe mtu tayari ndio kukupenda. Inaweza kuwa analala na wewe kwa sababu yupo pale, una gari mzuri, tayari una nyumba mzuri, tayari unalala na wewe kwa sababu wewe uko hivi, ni mtu mkubwa anajisikia. Lakini kupenda hasa tunaangalia kile kilichoko moyoni. Tunaelewana? Mtu anaweza kuwa analala na wewe lakini kupitisha ile ada tu. Tunaelewana eh? Kwa hivyo vijana hapa lazima tuamke, usije mimi ananipenda mimi muda wote bana nikitaka tu unaibiwa, kwa sababu mapenzi tunaangalia katika nafsi. Kwa hiyo ni muda sana mpaka kuja kujua kwamba kweli mimi napendwa, ni muda sana.
Okay, nimeelewa sana. Sasa kuna hichi kitu hapa nataka nikuelezee na wewe utatoa ushauri gani kama ni wewe kimekukuta kitu kama hichi.
Naam.
Kuna mtu aliniambia jana, bana, mimi kuna mwanamke fulani niliwahi kumtongoza kwamba nataka nikuoe, sio kukuchezea.
Naam.
Sawa? Yule mwanamke alinikataa. Sawa? Kwa sababu mimi nilikuwa na mke. Anasema alitaka amuoe mke wa pili yule mwanamke. Mwanamke alikataa kwa sababu yeye bado mwari hajaolewa hata chuo hichi kimoja. Akamwambia mimi nataka mwanamume ambaye hajawahi kuoa. Sawa? Yaani mimi ndio niwe mke wa kwanza, nisiwe mke wa pili. Kama unaye nitafutie. Sawa, yule bwana kukataliwa, akaambiwa yeye bwana nitafutie. Sawa, na yule bwana akasema bwana mimi nitakutafutia mume. Nikimpata nitakuletea, kama mimi umenikataa. Kweli bwana imefika miezi miwili. Sasa yule mwanamke akawa anamsumbua, hujampata bado mwanamume, hujampata bado, hujampata. Mume yule mwanamume akasema bado mimi sijampata mwanamume atakayekuja kuoa wewe. Tuko pamoja? Sasa yule mwanamke akasema mimi nishachoka kukaa ndani, bora uje unioe wewe kama hamna. Yaani yule mwanamume alimkataa mwanzo, nataka uje unioe hata kama ukinioa mke wa pili au mke wa tatu, nishachoka kukaa ndani. Wewe ungefanyaje? Je, ungemuoa yule mwanamke aliyekukataa mwanzo au ungemuoa au usingemuoa yule mwanamke?
Kabla kujibu kwanza hilo swali, wanawake wana saikolojia mbili. Tayari unapokutana nao, ikiwa aidha ni mjane au ikiwa hajaolewa. Kuna wanawake ukiambia mna mke kushamkosa.
Yeah.
Kuna wanawake ukiambia mimi maana yake sijaoa ndio kushampata tayari.
Okay.
Na hawa wanawake ambao ukiwaambia mna mke kushamkosa, hawa ni wale wanawake ambao kwa mbali ukiwaangalia ni watu wenye roho mbaya, maana ya kwamba wanataka wapate wao tu, yani wale wanaume
Hizo zinaitwa tamaa.
Tamaa ziwe za kwake peke yake. Lakini mwanamke ambaye tayari mwingine utamkuta kashaolewa, lakini kuambia na mke inakuwa ndo kushamkosa. Kwa hivyo huyo ni mwanamke tamaa ambaye kwamba anataka apate yeye.
Lakini kuna mwanamke hata ukawa na wake wanne, wake watatu, yeye sio shida, alimradi na yeye aolewe astirike. Sasa hawa wanawake watakaoolewa wastirike wako aina mbili. Kuna yeye anataka olewa astirike kama kustirika, lakini anataka aolewe astirike kwa sababu tayari kule anakotoka kashapigika. No, kashapigika kule anakotoka. Pengine na huyu naye alikuwa kama wale aliokuwa anataka mume asiwe na mke, lakini vipi, kashapigika, afanye nini? Kashakaa sana. Tunakuja ndo sasa jibu swali ndo linakuja kwa huyu mwanamke. Mwanzo alikuwa na ikiu kwamba mtu mwenye mke simtaki, na hii inakuwa kwamba unajua wanawake ni watu ambao wanabebeshana maneno halafu wanafanya wanaume tofauti. Kwa mfano unaweza kaniambia bana kaibe, lakini kafikira wewe kaniambia nikaibe, lakini wanawake wakiambiana mambo tu hapo hapo anakwenda kuyafanya, haangalii huyu aliyeniambia yeye anafanya au vipi. Wao ni watu wa kuambua mambo akafanya toka kurupuka. Kwa hiyo katika mazingira fulani tayari huyu ambaye kwamba yeye anataka alikuwa na IQ ya kutaka mwanamume ambaye hana mke, baadaye alikuja akafanya nini? Baadaye alikuja akakubali, akabadilika, IQ yake ikafanya nini?
Akakubali.
Ikabadilika. Kwa hiyo kwa kama mimi mfano ukinikataa mara ya mwanzo kwa sababu una mke na ule mke naye na sijamwacha na mnaye tayari, halafu ukarudi baada ya kukosa ulichotaka kutarajia kukipata, halafu ndo ukataka nikuoe, mimi sikuoe.
Wanamtema mzee.
Mimi natema. Mimi ukinitema na kutema. Unapokuja ndo ninavyokupokea. Na hivi mwanaume ndo anavyotakiwa awe katika mapenzi, anavyotakiwa awe katika masuala ya mahusiano. Tayari busara, hekima, maneno mazuri, tunaelewana. Ustaarabu ni kitu cha muhimu. Lakini usikubali katika mazingira fulani wewe ikiwa unaburuzwa, maanake wewe ikawa ni limbukeni wa mahaba. Usiwe limbukeni wa mahaba, unatakiwa mwanamke usome tayari, umsome. Yani mapenzi yanasomwa kama vile mtu anavyosoma swala, anavyosoma hija, zaka. Tayari ndio vijana wengi mapenzi hayasomi kwa sababu wanapata shida. Tayari mapenzi yanasoma na saikolojia ya mapenzi wako. Tunaelewana, watu tu hawafuatilii wako, lakini kwa kama mimi mimi nanitafutia, naendelea tu kumtafutia, naambia mimi ndio yule yule na mke ndio mnaye vile vile. Kwa hivyo kukusaidia jua hilo haliwezekani, wewe subiri, tayari utakutafutia utapata, kwa sababu mimi ukinitema nakuwa nakutema. Lakini pia utakapoishi na mie vile ndio na nitakavyoishi na wewe. Maana yake kwamba ukiishi na mtu kimahaba ikiwa wewe hakupendi, maana yake ni kujidhalilisha. Tayari mwanamke atakavyokuja, yani mwanamume awe na uwezo wa kimahaba, yani ikiwa mtu vile atakavyokuja na we uwe vile vile uweze kumpokea. Lakini kuna wanaume yani mwanamke akija hivi huwa haumwezi kumpokea vile anavyokuja, yani inakuwa anashindwa kwa sababu ile uelewa wake kuhusiana na mapenzi na au na ndoa inakuwa ni mdogo. Kwa hivyo yeye inabaki anapelekwa tu. Ndio ile mama yako mchawi, baba yako mchawi, anapelekwa kulingana na kwamba hana elimu.
Naye anakubali.
Naye anakubali kwa sababu hana elimu na wanawake na hana elimu na masuala ya mapenzi na ndoa. Yupo tu kawa mkubwa, karefuka miguu, kaoa, umeelewa? Basi. Kwa hiyo mpaka wanawake uwe na elimu nao ndio uweze kuelewa masuala. Na ndio maana wanawake wengi wanawapelekesha wanaume wengi. Watu unamuona mfano mtu hivi, mtu ana cheo, mtu mkubwa, mtu hivi, mtu hivi, anapelekeshwa tayari, lakini vipi? Hana yale mazingira. Kwa hiyo kuwasoma hawa wanahitaji muda kweli katika mazingira fulani. Kwa hiyo watu wawe na uelewa na wanawake, kwa sababu huwezi kuishi na mtu bila kumfahamu. Watu wengi hapa ndo wanapokosea.
Huwezi kuishi na mtu bila kumfahamu.
Lazima mtu mfahamu. Ukishamfahamu ndio itakuja ile utampokea katika mapenzi na katika ndoa utampokea. Ukishampokea ndo unajua huyu anapenda nini, anachukia nini, jambo gani hapendi. Lakini wewe unatoka tu shwa kwa sababu umejenga vyumba vyako viwili, una mpenzi wangu anaitwa fulani, unaenda kuoa, kumbe hujasoma tabia, kwa sababu binadamu ana sifa za kuficha tabia. Ndio maana watu wanapendana lakini wanaachana, kwa sababu ingalikuwa watu hawana tabia nyingine, ingalikuwa zile tabia ulizomkutia mwanzo ndo alizonazo ndo zile zile, basi mbona watu wengekuwa duniani hawaachani? Tukiachia usaliti, usaliti uache mbali. Yaani nature tu wewe mwenyewe, nafsi yangu ameshachoka na mwanaume huyo, ameshachoka na mwanamke huyu kwa tabia zake. Maana yake tabia zipi? Maana yake zile tabia zilizokuwa kwamba binadamu anazificha ndo anazozionyesha. Raha ya mtu ukae naye ndo mjue, usimuone tu barabarani. Zile ndo zitakuja kujionyesha baadaye, wewe ukasema mimi mtu ushamchoka na ukamwacha ukampa talaka. Kama ni zile nzuri za mwanzo, basi mbona watu wangekuwa hawachani? Kama ndio zile tabia zake ulizoziona mwanzo mwisho ndio zile, mbona ingekuwa usaliti haupo duniani? Maana yake ingekuwa sio usaliti, ingekuwa watu hawachani
kama Adam na Hawa.
Kama Adam na Hawa mpaka kufa. Lakini sasa watu ndio hivyo. Kwa hiyo ushauri ni kwamba vijana Wanatakiwa kwanza wachunguze na wafahamu na waelewe. Na ukitakao angalia mwanamke yupi ni wa heshima, anajielewa, anajifahamu. Usiwe mwanamke ukasifiwa na kijiji au ukasifiwa na mtaa, hiyo haitokusaidia. Na ukitaka potea inakuwa kushapotea, na ukitaka haribikiwa unaharibikiwa wewe kama wewe. Angalia, kwa sababu dini inatufunza kwamba sisi tuchunguze tukitaka kuoa ili tusije tukaharibikiwa. Sasa vile vile unatakiwa ujifunze vizuri masuala ya ndoa, unatakiwa usome, walimu wapo, vitabu vipo vya dini vinavyozungumzia masuala ya ndoa, ili na wewe upate faida katika ndoa na ujue, usione ndoa kama ni moto. Kuna watu ukiambia masuala ya ndoa sio kama hana uwezo, kwa sababu yaliyomkuta tu hataki kuolewa, kwa sababu yaliyomkuta tu hataki kuoa. Hawa watu wapo na tunao na tuwafahamu, lakini ni siri tunawastiri, lakini kwa sababu tu walikosa kufahamu zile tabia za baadaye, kwa sababu mwanadamu kuishi naye miaka miwili mitano huwa kuna tabia huwezi kuzifahamu, lakini kwa mbeleni huko kumbe huwa na tabia ulizokuwa zile tabia kama ungezijua mwanzo usingemuoa au yeye asingekubali akaolewa na huyo mtu. Lakini kwa sababu binadamu ana sifa ya kuficha tabia, zile zikija zikijidhihirisha ndio zitakazo kuja kupelekea watu kuachana baadaye.
Okay. Nafikiri tumeelewana vizuri. Nafikiri wewe mtazamaji, ndugu mtazamaji, nafikiri umeelewa vizuri sana na umepata madini ya kutosha kuhusiana na masuala mazima mapenzi pamoja na mahusiano, lakini zaidi katika ndoa, kwa sababu watu wengi sana ndoa zinavunjika kwa sababu wameshindwa kutambua tabia ambazo wanazo wale wake zao. Sasa kabla ya kumaliza video yetu, tunapenda kumwambia kijana wetu Muhammad atoe ushauri kwa watu ambao wako katika mahusiano au wapo katika ndoa. Una ushauri nini watu hao?
Ushauri wangu katika masuala ya ndoa, na zaidi tuzungumzia ndoa hapa, ni kwamba kwanza mwanaume kama mwanaume unatakiwa uwe na vitu vitatu. Kwanza unatakiwa ujiamini. Ukijiamini hata mwenza wako atajua mimi nimepata mwanaume anayejiamini. Unajua wanawake huwa wanaheshimu watu wanaojiamini, lakini atakupima, atakuchuja, atakupea, akiona huyu mwanaume akishafanya, yani akishaongea jambo lake ashaongea. Wanaume wanawake wanapenda sana mtu huyo kuliko ule bogeboge, anajua hapa hapa na kitu hapa. Kwanza uwe na msimamo. Na kwanza ujiamini, pili uwe na msimamo. Pili uwe na msimamo. Tayari hizi ni kinga tatu za mwanamume popote duniani. Lakini la nne, la kwanza ujiamini, la pili uwe na msimamo, la tatu uwe na maamuzi. Uwe na maamuzi. Tunaelewana? Vitu vitatu hivi utakavyokuwa navyo wewe vitakujenga kwamba kweli wewe ni mwanaume, na mpaka yale mambo ya kipumbavu pumbavu yale kwa mke wako au kwa mchumba wako hayatotokea, kwa sababu yule mwanamke atajua mimi mume wangu au mimi mchumba wangu ana sifa hizo tatu. Kwa hivyo mambo ya kijinga sitofanya, kwa sababu ni mtu mwenye maamuzi, ni mtu anayejiamini na ni mtu ambaye kwamba anasimama akishaamua jambo lake. Tayari mapenzi yacha yawepo mapenzi kama mapenzi, lakini na wewe mwanaume unakuwa una sifa zako tatu hizo. Sasa katika mazingira, je, kwamba tayari kwamba kuongezea kwamba kushakuwa na mpenzi huyu hapa, mke huyu hapa namaanisha, je, kuweza kumdhibiti, maanake mwanamke unaye kumdhibiti. Sasa pale ndo watu wengi tunaposhindwa, au mume unaye, je, unaweza kumdhibiti? Hii kumdhibiti mwanamke au kumdhibiti mume kunatokana na aina ya mwanamke, lakini kwamba kuna vitu ambavyo kama ukivifanya inakuwa awe mwanamke awe mwanaume awe mtoto wa shehe awe mtoto wa mkuu wa mkoa awe mtoto wa mkuu wa wilaya, kwanza unatakiwa uwe na maneno mazuri. Maneno mazuri ndo silaha na yake. Mimi hushangaa watu wanatoa sana pesa eti wadhibiti wanawake. Mwanamke hadhibiti kwa pesa, pesa ni ziada, wala usidanganywe. Tayari uwe na maneno mazuri, lakini la kwanza ukishakuwa na maneno mazuri alafu uwe na vitendo vizuri. Vile vitendo jitahidi, japo kwa binadamu ni dhaifu, vitendo vizuri. Lakini chengine unatakiwa usiwe mtu sana wa kusahau sahau katika masuala ya zawadi. Tayari. Lakini la nne, mwanamke unatakiwa umpe nafasi. Yaani kama hata kushaamua, kwa mfano leo tupike nini? Leo tupike pilau, si ndio? Wakati kushapanga wewe mwanaume katika saikolojia yako na kitu chako, leo nataka tupike pilau. Wewe mpe nafasi. Mke wangu leo tupike nini? Au leo mpenzi wangu leo tununue nini? Umeelewa? Sababu tunaongea huko na huko. Kwa sababu uwezo ukaingia katika masuala ya ndoa bila kuingia katika uchumba. Hapa si hadithi wale watu wa bibi za wizi. Hapa maana hadithi masuala ya dini, kuingia katika uchumba tayari kuingia katika ndoa. Tunaelewana? Kwa hivyo umpe nafasi, umpe fursa. Lakini chengine cha tano, ili mwanamke umiliki na umweze, tunaelewana? Unatakiwa wapende jamaa zake. Mambo matano hayo ukiwa nayo, basi utamdhibiti mwanamke wa aina yoyote, hata ashuke leo mbinguni utamdhibiti. Tunaelewana? Lakini watu wengi, wapumbavu wengi wanasema mwanamke anadhibitiwa kwa pesa. Uongo.
Tena kama kuna mtu ambaye anashindana na hilo aje kwenye hoja. Namba zangu ni 0656 68 66 74, 0656 68 66 74, ili aweze tayari kutaka ushauri juu ya jambo hilo. Mimi siamini mpaka nitakufa kama mwanamke anadhibitiwa kwa sababu ya pesa. Wewe ukiona mke wako anadhibitiwa kwa sababu ya pesa, huna mke, kwa sababu huyo ni tamaa. Mwanamke anadhibitiwa kwa vitu hivyo vitano nilivyovitaja. Nashukuru sana ushauri kwa ndugu zangu na wazee wangu.
Nafikiri tumepata faida nyingi sana na tumepata madini ya kutosha. Cha msingi tuyafanyie kazi, na usisahau kubonyeza neno subscribe hapo chini pamoja na alama ya kengele ili uwe ni mtu wa kwanza kupata kila video ambayo tutakayoposti. Sina la ziada, tukutane katika vipindi vinavyokuja next time.